Alikwenda kuweka pressure kwenye mpira ule ambao pengine hata mashabiki hawa wa Zambia ambao wanaanikiza anikiza hapo wasingeweza kuhisi kwamba pengine ingeweza kutokea shida yoyote. Mpira ulipigwa katika nafasi na Eric Bailly alikuwa akijaribu kumziba ziba Patson Daka, lakini kilichotokea ndio hicho ambacho nakitizama. Daka akaenda kuchukua mpira na akaenda kuweka mpira ndani ya nyavu na Simon Deli akiwa ameshindwa kuweza kumzuia. Ni 2-2 katika uwanja wa Levy Mwanawasa. Bao lile ambalo lilifungwa katika kipindi cha kwanza ni makosa ya walinzi, lakini hata sasa pia ni makosa ya walinzi wa Ivory Coast.
Makosa binafsi ya walinzi wa Ivory Coast katika bao la kwanza ilikuwa ni Serge Aurier, na sasa ni Eric Bailly kijana.